Huku Kenya ikiungana na mataifa mengine kuadhimisha siku dhidi ya ugonjwa wa saratani katika eneo la Bahati huko Nakuru, Sarah Muchiri ambaye ni mwathiriwa wa saratani ya matiti hukutana na vikundi vya waathiriwa wengine kwa nia ya kuwafunza jinsi ya kushona titi la kupanga kama njia mojawapo ya kuwapa moyo walioathirika. Kutoka Nakuru, huyu hapa Maryanne Nyambura.
Sarah Muchiri mwenye umri wa miaka 42 alipata taarifa kwamba ana maradhi ya saratani ya matiti mwaka wa 2014. Familia yake ikikumbwa na mshtuko, wanawe watatu wakiathirika pakubwa, lakini Sarah hakufa moyo. Miaka 5 baadaye, Sarah ana furaha kuwa amepona, ingawaje alipoteza titi moja kufuatia upasuaji.
Nilienda tu hosi tu hivyo, nikafikiria tu hii kitu naonaga hapa, si ningeipeleka hosi, nikaenda. Kwa hivyo sikuwa naumwa, moja tu ndio ilikuwa na shida.
Journey ya mama ilianzanga nikiwa form 2 na venye ilitokeanga ilinihitingi juu ilifanyanga mpaka nika drop venye nilikuwa nafanyanga performance yangu shule.
Sarah na rafiki yake Tabitha Mureithi walianzisha kikundi kinachojulikana kama Uzima Foundation ili kuwapa motisha wale walioathirika na ugonjwa huu.
What motivated me to start Uzima Health Foundation is that through my interaction with patients in the hospital, as I was attending mothers.
Sarah anasema alipata usaidizi wa titi la kupanga kutoka kwa shirika moja lisilokuwa la kiserikali, lakini titi hilo ni zito mno anapoivaa na pia bei yake ni ghali. Mwaka 2018 wawili hao walipata ujuzi kuhusu mbinu mbadala za kutengeneza matiti ya kupanga kwa kushona ambayo ni bei nafuu na mepesi kulingana na yale ya kutoa ughaibuni. Kulingana na daktari wa maswala ya saratani Dalsi Wanda, waathiriwa wengi hawajapata mafunzo kuhusu kushona matiti haya ya kupanga kutokana na unyanyapaa.
Yale ambayo tu tunasisitiza ni uhakikishe usafi unadumishwa sana, kwa sababu hicho ni kitambara, ni kitu kimeshonwa, kwa hivyo inahitaji kuoshwa kwa muda mrefu.
Ni afueni kwa waathiriwa ambao walipoteza matiti kutokana na ugonjwa huu, kwani kulingana na madaktari, mbinu hizi za kushona matiti ya kupanga ni rahisi na waathiriwa wanaweza jidhamini zaidi.
Nina feel tu niko comfortable kwa wale wamama wengine, juu hata ukiniangalia hivyo huwezi sema sina matiti.
Kwa sasa hivi nimevaa bra kawaida, lakini nimeweka kitu ya kuonyeshana tu iko matiti.
Kulingana na takwimu za shirika la afya duniani WHO, kuna ongezeko la ugonjwa wa saratani duniani ikikadiriwa kuwa milioni 18.1 huku zaidi ya vifo milioni 9.6 vikiripotiwa duniani mwaka 2018. Saratani ya matiti ndio maarufu zaidi kwa wanawake kwa asilimia 24.2. Takwimu zikiashiria kuwa kwa kila kesi 4 za saratani zinazoripotiwa, moja huwa ya saratani ya matiti.
Hiyo vita.
Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen, Nakuru.